Promover TV, a home of testimonies.
Wito wangu ni jukwaa la watumishi wa Mungu wakielezea vile ambavyo waliitwa kwenye kazi ya Mungu. Wachungaji
Sasa imagine unaendesha gari ya abiria, alafu unasikia sasa ni wakati wako wa kusimama.
Kwa maana ulikuwa ni dereva wa mabasi.
Ya, nilikuwa dereva. Nikawa nasikia yani ile hapo na abiria, alafu unasikia sauti unawatoa Muleba unakuja Geita.
Hapo umepakiza abiria. Unawatoa Muleba.
Sasa unashangaa kwamba unaanza kusikia sauti wakati unaendesha gari kwamba sasa ni wakati wa kusimama kunitumikia.
Siku moja nikaona maono. Maono sasa ni maono. Nikaona mwanga mrefu sana, mwanga mkubwa sana umetoka juu mbinguni. Usijue kwenye usingizi, mbinguni. Umeenda mwanga mrefu kabisa.
Ile inaenda alfajiri ile, nataka unitumikie. Alikuwa ni Mungu ananiita, nataka unitumikie. Nilipoamka kwenye usingizi nikaanza kuwaza sana, hii sauti imetoka wapi? Nimelala peke yangu, hakuwepo na mtu. Nataka unitumikie, nataka unitumikie. Karibu mara ngapi? Mara tatu.
Sauti niliyoisikia mimi, anaona mara nyingi ya kujifunua kwa mtu, lakini mimi alisema tu kwa sauti ya kawaida tu, alafu nikasikia amani ndani ya moyo wangu kwamba ni Mungu anazungumza na mimi.
ni kila siku ya Jumatano na Jumamosi kupitia chaneli yako ya Promover TV. Wito wangu, hili ni jukwaa la watumishi wa Mungu.
Mtazamaji wa Promover TV, tukusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amepita majina yote. Karibu sana kwenye wito wangu, na leo kwa neema ya kipekee kabisa tumevuka boda kidogo. Leo wito wangu inasikika kutokea mbali zaidi. Tuko nchini Kenya. Sawa, niko na mtumishi wa Mungu hapa, acha tufahamu kwanza majina yake na tuelezee pia anatumika katika huduma gani. Majina yako nani, mtumishi wa Mungu?
Kwa majina yangu naitwa Pastor Elijah Mwirigi, nimeokoka na mpenda Bwana Yesu.
Huduma unatumikia?
Huduma inayotumikia, natumikia huduma inaitwa Faith and Testimony Ministry. Tuko hapa Nairobi, katika jiji la Nairobi, capital city of Kenya, katika ukumbi wa Magomano House, katika opposite Afya Center.
Okay.
Yes.
Safari yako ya utumishi wa Mungu kuanzia kuitwa kwako na kuona kweli una wito wa kutumika ilianzia wapi? Before kuhusiana na safari yako, kwanza ni mzaliwa wa wapi? Umekulia wapi? Hebu tuelezee zaidi hapa, alafu tutanielezea zaidi kuhusiana na msukumo wa wito wako ilikuwaje.
Mimi ni mzaliwa wa Meru. Nimetoka mahali kunaitwa Meru, Meru County ya mkoa, yani mahali imetoka Meru ni mahali kunaitwa Lare katika county ya Meru County. Ya nimezaliwa, nimesomea huko, nimekuja kuokoka mwaka wa 2012 ndio nilipookoka ya kweli, ile nilipokutana na Mungu mwenyewe. Sasa ile kuokoka ya ukweli na kumaanisha kwa Ukristo, sababu nilipopatana na injili ya kweli ya kuhubiri utakatifu na kurudi kwa Masia nilipokea 2012, ndio nikakuja kujua sikuwa nimeokoka hadi wakati nilipopatana na injili ya kweli na nikapatana na watumishi wa Mungu wanaoabudu na roho na kweli, nikakaa chini ya mafundisho yanayofundisha utakatifu na uhaki wa Mungu, ndio nikaanza kujua kujisomea neno la Mungu na kulitafsiri neno la Mungu. Hapo sasa ndio nilianza safari yangu ya wokovu wa kweli.
Kwa nini unasema 2012 ndo uliokoka kweli kweli, ukiwa unamaanisha ipi? Yani kwamba awali ulikuwa umeokoka lakini uko nyuma zaidi ama ikoje? Hebu tutofautishie hapa.
Ya, kwa sababu nimesema nimeokoka 2012, kuokoka kwa kweli ni kumaanisha hapo nyuma nilikuwa naenda makanisani kama mshirika mwingine, kama mtu angekutana na mtu akwambie bado mimi nimeokoka nampenda Mungu na naenda mbinguni.
Ila kujua sikuwa nimeokoka. Sababu pale nje wakati nilikuwa naenda kwa hizo makanisa zingine kama zenye ziko wakati wa sasa, ni makanisa ambazo zinahubiri prosperity ama mafanisi, ama wanahubiri tu ile injili ya kufurahisha mwili, ile injili ya kusisimua, ile injili ya kukuahidi vitu nyingi sana za hapa ulimwenguni. Lakini the end of the day ukishaambiwa pokea hizo baraka, umeombewa hizo vitu umezipokea, unakaa kung'ang'ana bado uzipati. Yaani bado uko kanisani na ubadiliki. Yaani we bado uko kanisani na bado we ni mwenye dhambi. Unaingia ukiwa mwenye dhambi, unatoka ukiwa mwenye dhambi. Unaingia ukiwa mgonjwa, unarudi ukiwa mgonjwa. Kwa hivyo nikakuja kugundua sikuwa nimeokoka, sababu baada ya kuja kuokoka maisha yangu ilianza kubadilika. Mienendo yangu ikaanza kubadilika, tabia zangu zikaanza kubadilika, ndoto zangu zikaanza kubadilika. Hapo ndio nilijua nilipopokea nguvu ya Roho Mtakatifu ya mabadiliko. Hapo sasa ndio nilijua huu ndio wokovu wa kweli, sababu yale mambo nilikuwa nafanya hapo nyuma niliyaacha, sikuendelea kuyafanya tena.
Kama yapi labda unaweza ukashare na sisi?
Ya kabla sijaokoka mimi nilikuwa kijana barubaru, wakati huo bado sikuwa nimeoa. Nashukuru Mungu sasa nimeoa, niko na mke na watoto wawili. Na hiyo wakati nilikuwa kijana barubaru, kijana mwenye alikuwa anapenda starehe sana za dunia. Sana sana mimi nilikuwa ni mtu wa kwenda katika vilabu. Nilikuwa nakwenda zile night club usiku sana. Wakati huo nilikuwa Mombasa, na miaka mingi nimetumika katika kwenda vilabu, kwenda mashow ya wasanii kama wakubwa wakubwa walikuwa wanakuja hapa Kenya. Nilikuwa naenda zile club kubwa kubwa sana kwenda starehe. So hizo ndio ilikuwa uraibu wangu, ningelala saa 7 ifike nisikie hakuna kulala mpaka niende club weekend. Kwa hivyo ni wakati nimeokoka, nashukuru Mungu sana sababu ile kiu ya kwenda club iliondolewa ndani yangu. Nilipata ile, yani ile kiu nilikuwa na ile msukumo, zile nguvu zilikuwa zinanisukuma iliondoka ndani yangu. Kwa hivyo nikapokea nguvu sasa ya kuwa na kiu ya kutaka kujua neno la Mungu, kujua mapenzi ya Mungu, kuomba na kumtafuta Mungu wa kweli.
Wakati unaenda klabu hiyo miaka ilikuwa ni miaka gani? Labda unaweza ukashare na sisi, na wasanii wakubwa wakubwa ambao walikuwa wanakuja ni wa kutoka Tanzania ama Kenya tu?
Wasanii wenye walikuwa wanakuja hapa Kenya ni wasanii wakubwa wakubwa, sitawataja majina yao, lakini wasanii wakubwa ndio wao unafikiri hiyo ndio bongo.
Nafikiri unaweza tu ukataja tu kwa sababu ya kumsaidia yule mwingine ambaye bado yupo katika njia mbaya, ukamwelezea kabisa hata sisi tushapita huko.
Ya wakati huo wasanii wa dunia walikuwa wanakuja kutoka Tanzania, hapa Kenya na hata wasanii wa kutoka nchi zingine, kina Diamond Platnumz, kina Alikiba, hao ndio wasanii wenye walikuwa wanavuma hiyo miaka 2008, 2009, 2010 hizo.
Watanzania kama kina nani?
Hizo ndio miaka sasa mimi nilikuwa sasa ndio nimeingia sasa katika sasa starehe sasa za ujana sasa. Yeah, so hiyo wakati starehe zilikuwa nyingi sana na kwenda kulala maklabuni sasa.
Na ukisema ukienda kulala kwenye maklabu manake ulikuwa unalala na wanawake pia, si ndivyo? Au ulikuwa unalala mwenyewe?
Yeah. Yeah, unajua pale kwenda klabuni kwanza, kitu ya kwanza zile zinakuanga ukienda pale yule ni ufalme mwingine. Kama hujaokoka huwezi jua ni ufalme mwingine, unaona tu ni maisha ya kawaida. Sababu nimetangulia kusema bado unaenda kanisani na bado unafanya mambo ya mengi, lakini ule mchungaji mwenye kuchunga labda akukemei, akwambie bado kwenda klabu ni dhambi, ama kwenda huko ama kwenda kunywa pombe ni dhambi, ama kwenda kufanya mambo mabaya. Sababu ile injili ilikuwa inahubiriwa huko ni ile injili ya tu ya prosperity, ile tu injili ya kwenda ng'ambo, utabarikiwa, maadui zako ataisha, au ufundishwe neno la Mungu na jinsi ya kutoka kwenye dhambi. Kwa hivyo ni kumaanisha hiyo wakati nilikuwa naenda club kila usiku, tunaenda kula starehe na kuimba, kunywa, kuimba, kucheza. Unaona sasa?
Na uasherati.
Lakini na uasherati.
Unaona uasherati utaji mtumishi.
Usherati wajua ni lazima ukue, sababu wakati unapoenda club, ni wakati mtu wa dunia kitu inayokupeleka pale ni kutafuta wanawake. Unaenda pale kwa wanawake. Unaenda pale kutafuta wanawake, alafu ukitatoka pale. Lakini wakati huo mimi nilikuwa naogopa sana ukimwi. Hata kama naenda nilikuwa ninajilinda sana, sababu nilikuwa naogopa ukimwi sana. Kwa hivyo pale kulala na wanawake ile niseme nilikuwa naenda kachukua malaya, sienda nikachukua malaya siku moja nikalala na yeye. Sababu kitu ya kwanza nilikuwa naogopa sana ukimwi. Oh, kitu ya kwanza nataka kukwambia, bado hiyo wakati mingi nilienda kwa club, sikuchukua mwanamke nilale na yeye hata mmoja. Sichukua mwanamke hata mmoja niende nikalale naye, nimetoa club ninaenda kulala naye. Nia yangu moja bado sikuwa nimekuwa wala sikuwa nimejua ufunuo. Nia moja yangu ilikuwa nilikuwa naogopa sana ukimwi. Kwa hivyo mimi sikuchukua mwanamke yote nikalala naye.
Hapo niseme nini?
Kwa hiyo ulikuwa unaenda unacheza tu na kunywa pombe na unarudi tu nyumbani.
Hata pombe sikuwa napenda sana. Starehe yangu ilikuwa kwenda club kucheza tu. Hiyo ndio ile starehe yangu sana. Ile uraibu wa pombe ni ile kidogo kidogo, lakini siku ile mraibu ati nalewa nalewa, a. Hiyo sikuwa na hiyo.
Okay. Sawa. Kuna mtu akikutazama umebahatika kuwa na umbo dogo dogo, una miaka mingapi?
Kwa sasa hivi naelekea miaka 35.
35.
Ndio naelekea.
Unaelekea kwa maana ya 2025, si ndivyo? Utakuwa na 35. Okay, kwa hiyo umezaliwa miaka ya 90 hapo. Miaka 90, eh?
1889. Nimezaliwa 1889.
Aha, 1989. Okay, hongera sana. Kwa hiyo hii mambo ulikuwa unaifanya ilidumu kwa kipindi gani?
Ya, nafikiri imedumu kama wakati nimemaliza, wakati nimeacha chuo ndio nilienda Mombasa. Mombasa nimeingia 2005. Nikaanza shughuli zangu za kila siku Mombasa, lakini sasa hiyo miaka imeenda kama miaka kutoka 2005 sasa nimekuja kuokoka sasa 2012. Hiyo ni kumaanisha ni kama miaka 7 hivi.
Ukidumu katika hayo maisha. Umesema ulivyomaliza chuo ulikuwa unasomea kozi gani?
Mimi sikufanikiwa kwenda kusoma sana ya sababu ya shida za nyumbani hapa na pale. Nilimalizia class 7 nikatoroka shule ndio nikaenda Mombasa. Ya, nikaambiwa niendelee na shule nikakataa.
Sawa. Maisha ya wazazi wako, wao walikuwa kiishi maisha gani? Wameokoka nao pia ama hawajaokoka?
Ya, wazazi wangu wameokoka, lakini wokovu nakwambia wokovu ni ule wokovu wa matendo. Sababu mzazi wangu nashukuru Mungu sasa hivi ameanza kujua nuru ya wokovu, sababu hiyo wakati ingekuwa alikuwa ameokoka ya kweli, ningetamani wokovu yake. Sababu mimi nilipookoka kwetu nyumbani walitamani wokovu wangu ule ambaye nilikuwa nimeokoka. Walitamani sana sababu waliona mabadiliko makubwa. Yeah.
Kwa hiyo kiufupi, wazazi hawajasimama ile kweli kweli kwenye wokovu mpaka leo, ama ikoje?
Kwa sasa wamesimama. Nashukuru Mungu mamangu amesimama.
Na kwenye familia yenu, mtumishi wa Mungu Pastor Elijah, mmezaliwa watoto wangapi? Ningependa kufahamu hilo pia, na ni wangapi ambao ni watumishi, na uko kwenu katika ukoo pengine labda kuna historia ya uwepo ya watumishi wa Mungu ambao wanamtumikia Mungu.
Ya, kwa familia yetu tumezaliwa tukiwa vijana watatu. Mimi ndio mtumishi katika familia yetu na mimi ndio nimeokoka ile ya ukweli katika familia yetu. Kwa hivyo wengine bado hawajaokoka. Ya, tunaombea Mungu bado waokoke.
Sawa. Sasa officially kwenye utumishi umeokoka 2012, kusimama kweli kweli. Natamani kufahamu kwamba safari yako ya utumishi kuanza kuona Mungu anakuita kumtumikia ilianza mwaka gani, na ni kipi ambacho kilikuthibitisha kweli hii ni sauti ya Mungu inasema na mimi, au ni miemko ya kuona wengine wanamtumikia Mungu, wanapewa masadaka, wanamiliki majumba na kupata magari? Tunaona watumishi wa Mungu Kenya wengi matajiri.
Asante kwa swali mzuri kama hiyo mtumishi wa Mungu ulioniuliza. Ya, mimi kuanza kujua nimeitwa vizuri ni mwaka wa 2014 2013. Ya, wakati huo ndio nilipo katika ile kanisa nilikuwa ninapolelewa katika neno la Mungu, ndio Mungu alianza kunitumia kwanza kabisa, na nakumbuka muujiza wa kwanza ni rafiki yangu mchungaji mwenye mke wake alikuwa amegonjeka ugonjwa wa masikio. Sikio lake lilikuwa na shida na alikuwa mjamzito. Kwa hivyo ule mke wa mchungaji alikuwa anateseka sana mpaka akaambiwa mpaka aende akaona wataalamu wa masikio, ndio sababu madaktari wametafuta ugonjwa haupati. Kwa hivyo akakuja akanielezea, akaniambia mke wake ameambiwa akaone mtaalamu wa masikio. Nakumbuka huo wakati nilikuwa kwa kazi yangu nilikuwa nafanya kuuza juice. Nikamuuliza kwa nini hukuniambia, lakini nikasikia ndani ya moyo wangu sauti ikaniambia hiyo haikuwa wakati umefika, huu ndio wakati. So nashukuru Mungu tulienda kwa nyumba yake tukaanza kuongea. Mke wake alipotuona akatoka nje. Alipotoka nje, tulipomaliza kuongea, wakati wa muda wa kufika, nikahisi ndani yangu sasa ndio wakati wa kuomba. Ndio nikamwambia muite mke wake akuje. Alipomuita mke wake akakuja.
Alipokuja chumbani ndio tukaanza kuomba. Tulipoanza kuomba nikasikia kwa masikio yangu kama mdundo anatoka kwa masikio yangu. Hapo kwa hapo nikathibitishwa ndani ya moyo wangu amepokea uponyaji. Lakini sababu ni mambo ya roho nisingeweza kumwambia nimesikia mdundo ametoka. Mimi nilitoka na nikaenda zangu nyumbani. Nashukuru Mungu, ulipofika kama saa 2 nimekaa kwa chumba changu kwa kiti, ndio mchungaji akanipigia simu akaniambia, akifurahia sana. Kwanza alinipigia akicheka sana, akaniambia tunashukuru Mungu, wakati ule ule ulipoomba mke wangu amepona hadi sasa. Nashukuru sana sababu hiyo wakati nishukuru Mungu sana na nikamshukuru sana. Hadi leo huyo mke wake hajigonjeka ugonjwa wa masikio. Hapo sasa ndio nilianza kujua Bwana ashanibariki na karama ya uponyaji. Ndio sasa nikaanza kuendeleza hiyo kipawa na kumtafuta Mungu zaidi na kumtaka kumjua zaidi.
Kwa hiyo kwa muujiza huo mmoja ukaona kabisa hapa tayari nimeitwa.
Unajua sasa unapoanza safari ya wokovu ni safari. Na unapoanza wokovu ya kumtafuta Mungu ni safari ambaye inahitaji kumtafuta kila siku na kumtaka kumjua kila siku. Naye Mungu anapokuwa amekuita ataanza ishara na miujiza kuonyesha nimekuita kwa hii huduma. Ya pili, Mungu anaweka kiu ndani ya moyo wako ya kutaka kumjua zaidi na kujua maandiko yake. Ya tatu, anadhihirisha nguvu zake ndani yako kukutenganisha na mambo mengi na kufunulia mambo mengi ambaye wewe kwa uwezo wa mwanadamu hungeweza kujua. Ya tatu, Mungu anaanza kukutuma sasa. Mungu sasa ndio akaanza kunituma kwetu sasa vijijini. Ndio nikaanza sasa kwenda vijijini kupeleka habari njema ya ufalme wa mbinguni. Kwanza nikaanza na familia yetu. Nikaenda kwanza nikamwambia mimi nishaokoka na haya majira yenye tunaishi ni majira za nyakati za mwisho, inatupaswa sasa tutubu na turudie Mungu wa kweli. Kwa hivyo sasa nikaanza kwenda vijijini nikipeleka sasa habari njema. Ya pili nikaanza sasa kwenda niko makanisa sasa nikiambia watumishi sasa ili inavyopaswa sasa kujiandaa. Hapo sasa ndio utumishi wangu ulipoanza sasa.
Safi, hongera sana kwa vile ambavyo Mungu aliamua kusema na wewe na ukaona kabisa hii Bwana, hii ni neema, acha tuwatumikie wengi zaidi. Kwa kipindi chako cha utumishi umeuona ukuu wa Mungu kwa kiasi gani, na tafasiri yako ungetamani kuisema Mungu ni wa namna gani?
Mimi naweza sema katika utumishi wangu ambaye nimetumikia Mungu hiyo miaka, nimeona Mungu akifanya mambo makubwa sana. Na kitu ya kwanza nataka kuambia mtazamaji wetu wa Promover TV, watu wengi wanalemewa na wokovu sababu wanaamini wokovu ni wao, ama wokovu ni nguvu zao, ama wokovu ama yani wokovu ni kama, yani wokovu ni kama ni mpaka wewe, yani kama wewe ndio unaoendeleza wokovu. Lakini wokovu, nataka kuambia mtazamaji wetu, wokovu ni wa Mungu mwenyewe. Unapookoka na unapoamua kuacha dhambi na unapoamua kukubali Mungu aingie ndani yako, Mungu analeta nguvu zake na mamlaka zake. Hapo ndio sababu tunaambiwa kila siku, unapookoka achana na dhambi, ndio umpe Mungu nafasi ndani ya moyo wako kuja kuweka makao ndani yako. Sababu wakati mimi mwenyewe nimeokoka, nimeona nguvu za Mungu, mimi mwenyewe binafsi nikijishuhudia mwenyewe, sishuhudii mtu mwingine kwanza kama mimi. Sababu wokovu kabla ushuhudie mtu mwingine mpaka ukume kubadilisha. Kwanza wokovu nibadilisha mavazi yangu ili kwa ninavyovaa. Ya pili, wokovu mimi ukanikatanisha na maroho yenye kuwa yananisumbua kama ndoto mbaya. Yakanisaidia kama vile sikuwa nafanikiwa, nikaanza sasa kuona ninaweza, nikaanza kufanikiwa. Ya tatu, nimeona ikibadilisha watu, watu wakiwa waizi wanakombolewa, wanakuwa watu watumishi wa Mungu. Kwa hivyo nimeona nguvu ya Mungu ikifanya kazi na neno la Mungu likifanya kazi ndani ya wanadamu. Mwenyewe nikashuhudia. Na mimi mwenyewe nilishuhudia, nilikuwa na kiu ya kwenda club sana, lakini nguvu ya Mungu ikanibadilisha. Yeah.
Okay. Umenikumbusha tena kwenye mambo ya klabu hapo. Ubaya uko wapi wa kwenda klabu ikiwa unaweza ukaenda alafu usinywe pombe, usiwe masharati kama ambavyo ulikuwa unafanya wewe?
Pale huko kwenda club mwingi sana. Sababu kitu ya kwanza Biblia inasema ni nani mwenye atakaa na moto lao. Biblia inasema ni yule mtu mwenye afungae macho yake tazame uovu, ama ule mtu mwenye ajihushishi na waovu. Kwa hivyo pale club, kwenda club pale, kitu ya kwanza wacheze nyimbo za Mungu. Wanacheza nyimbo za kumtukuza shetani. Ya pili, kazi inayoendelea kwa club pale ni usherati.
Inakuondoa kwa Mungu kabisa na inakuingiza kwa dunia kabisa. Tena pale kuna maagano mengi sana. Mungu asipokusaidia utajikuta umeingia kwa maagano mabaya sana.
Ulisha kulingana na scenario ya kule, umebatika kufika, unaona kabisa wale watu kwa nini hawapelekewi injili kule?
Wale watu unajua huwezi enda na injili ukapeleka kwa klabu ukasema nimekuja kuhubiri. Sababu mwenye klabu kwanza alipofungua klabu yake alikuwa na malengo. Kuna mwingine ameingia pale na maagano. Kuna mwingine anafanya ikiwa biashara. Lakini ule mtu unapoenda kumpelekea injili, labda we mwenyewe uende ukahubiri injili. We mwenyewe uende ukahubiri injili mitaani, kijijini, mjini, uhubiri injili ndio injili iwafikie. Lakini nashukuru Mungu sasa
Sasa wanapatikana kule klabu, huku mtaani hawaonekani.
hawanaonekana. Kwa nini wasionekane mtaani? Na bado wanatoka huku mtaani wanaenda klabuni.
Okay. Sawa. Majina yako the way unavyo pronounce yanataka kunichanganya. Elia tunamsoma kwenye Biblia na jina lako la Elijah. Na pronounce vizuri Elijah.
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 Aha, Elijah na Elisha ni majina mawili tofauti.
Majina mawili tofauti.
Lako la Elijah ulilitoa wapi? Ama wazazi walilitoa wapi?
Yaani mimi mwenyewe nashukuru Mungu sababu kwanza nilipozaliwa mamangu alikuwa ananiita Dennis. Nakumbuka nikiwa mdogo brother yangu akakuja akaniambia mama amekubadilisha jina. Sasa siku mimi wakati nilikuwa mdogo sikujua kwa nini nimebadilishwa jina. Hadi nilipookoka, wakati nimetairiwa sasa, wakati tunaenda kufanyiwa sherehe sasa za kutoka, mamangu zawadi yenyewe aliniletea ni Biblia. Sikuelewa bado. Sasa mamangu ile zawadi aliyonipa ni Biblia. Sikuelewa kwa nini mamangu alinipa Biblia. Kwa hivyo nilitaka, wakati nimeokoka, nilitaka kujua kwa nini mamangu aliniita Elijah. Na nikamfuata mara nyingi ananiambia kipa kwa aje niambia.
Kwa nini amekuficha unafikiri? Na sasa hivi dunia ina mitandao, je, hata kutamani kuligoogle fahamu zaidi?
Bado sijalishughulikia.
Kwa nini sasa? Na jina lina kila kitu.
Sijalishughulikia, lakini nashukuru Mungu sababu jina Elijah ni jina kubwa.
Mama unaweza ukampigia simu sasa hivi hapa.
Hamna, hatuwezi mpigia kwa sasa.
Kwa sababu gani?
Hatuwezi mpigia sababu sasa yuko kijijini.
Si ndio simu au ana simu?
Anaye simu.
Mimi naomba tumpigie hapa hapa tumuulize Elijah. Watu wa Promover wanatamani kufahamu nini maana ya Elijah. Pastor Elijah, yes. Mtazamaji wetu wa Promover TV, tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Elijah hapa. Tunazungumza naye kwenye kipindi cha Wito Wangu, tueleze safari yake ya utumishi, vile ambavyo Mungu alimuita na anamtumikia hapa Nairobi. Baadaye baadaye hapa atatuelezea zaidi kuhusiana na huduma wanapofanyia huduma. Kwa hiyo ulioko Nairobi inakuwa ni rahisi sana kufika, na uzuri kwamba pia wanashirikiana na Pastor Amiel Katekela kwa familia kubwa kabisa ya hapa Nairobi. Kwa hiyo Pastor Katekela aliweka utaratibu mzuri pia wa kuwa anakuja mara kwa mara kupitia kwa mtumishi wa Mungu, na mara zote mtumishi wa Mungu Pastor Katekela amekuwa akifika hapa. Naomba tuongee naye tu hapa hapa. Amekuwa akifika kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Pastor Elijah amekuwa akiratibu haya yote.
Habari ya leo?
Tunaongea na Mama Elijah.
Salama, tuko salama, tunashukuru Mungu.
Amen.
Niko na mtumishi wa Mungu hapa.
Mama shikamoo.
Eh?
Mama shikamoo.
Shikamoo sana.
Niko na mtumishi wa Mungu hapa ameniuliza jina langu kwa nini uliniita Elijah na wakati nilizaliwa niliitwa Dennis. Akasema hiyo jina ni kubwa sana. Angetaka kujua sababu, akasema nikupigie simu ndio umueleze sababu ameona ile kazi Mungu anayefanya ndani yangu ni kazi kubwa sana. Kwa hivyo unaweza tu muelezea.
Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Amen. Mtumishi wa Mungu tuko naye hapa. Ni nzuri ni nzuri tuko na mwanao hapa anafanya kazi kubwa sana ya Mungu. Tutaka tufahamu siri ya jina la Elijah. Uliona nini mama?
Elia ni kijana yangu.
Tunataka tupate maana ya neno Elijah. Elijah.
Okay. Huyo ni kijana yangu.
Nini maana ya jina ulilompa? Jina.
Anauliza maana ya jina kuniita Elijah, kwa nini nisingeitwa jina jingine?
Jina Elijah.
Kwa nini uliniita Elijah au kuniita jina lingine?
Si ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Elijah alikuwa mtumishi wa Mungu.
Aha, kwa hiyo ulichukua tu jina hilo la Eliya yule wa kwenye Biblia. Aha, safi mama, shukran sana.
Amen.
Ah, barikiwe sana. Mtumishi wa Mungu, ulitaka kutupindisha kidogo, kumbe ni mle mle tu kwa Eliya.
Elijah, Elijah, Elijah.
Kwa hiyo ni pronunciation tu ya Kimeru au inakuwaje?
Elijah, Elijah.
Elijah. Okay, safi. Mko Nairobi hapa, mtu mwingine anatamani kuja kuungana pamoja na nyinyi kwenye huduma, kuabudu pamoja na nyinyi. Kwanza mnapatikana wapi na ibada zenu zinafanyika lini na lini?
Hapa Nairobi tuko maeneo ya hapa karibu na Afya Center. Ukiwa Nairobi kuuliza mahali popote Afya Center iko utaambiwa. Inaitwa Mfangano Street. Ukiwa Mfangano Street ukiuliza Afya Center iko wapi utaonyeshwa. Ukiwa Afya Center upande mwingine ukivuka barabara utaona jengo limeandikwa Magomano House. Magomano House hapo ndio tunapatikana. Hiyo eneo ukikuja ukichukua namba zangu nitaweza kukuelekeza zaidi, sababu hiyo jengo ni kubwa sana. Tunaweza kuwa mara nyingine tuko third floor sababu ya watu kuwa wengi, na wakati mwingine tunakuwa hii ya chini sababu ya upungufu wa watu katikati ya wiki. Yeah.
Okay. Sawa, tutajie namba za simu kabisa hapa.
Namba zangu za simu ni 07 90 37 34 63 au 07 11 40 22 68.
Rudia tena.
07 90 37 34 63.
Okay, sawa. Hizo namba mtazamaji wetu wa Promover TV, kama ambavyo unaziona hapo, ndo namba ambazo unaweza ukampata mtumishi wa Mungu Elijah. Ukihitaji kufika kwa ajili ya kuabudu nao pamoja hapa Nairobi, basi tumia hizo namba, na kwa mambo mengine hata ya kihuduma. Bila shaka hii namba pia hata ya kihuduma. Aha. Nyinyi huduma yenu imebezi hasa kwenye injili ya namna gani? Maana siku hizi tunaona kuna injili nyingi nyingi sana. Kuna watu wanahubiri mafanikio, kuna watu wanahubiri unabii, kuna watu wanahubiri injili ya kwenda mbinguni. Nyinyi mmesimama eneo gani hasa mtumishi?
Sisi injili yetu tumebase kwa misingi ya imani na tumebase imani ya kufundisha neno la Mungu. Kile tunachoamini, tunaamini kile kinaweza kukomboa mwanadamu ni neno la Mungu. Anapofundishwa neno la Mungu na kulijua neno la Mungu, mwanadamu anakuwa ako huru. Sababu tunakumbuka the greatest commission ambaye Mungu alipea wanafunzi wake. Aliwaambia, endeni ulimwenguni kote mkafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, kuwafunza kushika sheria zangu, wale watakayeamini wabatizeni. Kwa hivyo kitu kile kama sisi kanisa tunachoamini ni kufundisha watu neno la Mungu bila hizi sarakasi tunazoziona kwa kanisa kwa sasa. Kwa hivyo sisi pale tunafundisha neno la Mungu bila kuongeza wala kulipunguza. Ndio baba pale kile kitu tuna beti sana ni kufundisha watu wenyewe wajue kujisomea neno la Mungu, wenyewe wajue kuamini neno la Mungu, wenyewe wajue kutamka neno la Mungu na kukiri neno la Mungu na kujua promises na ahadi zile Mungu amewapatia katika maandiko. Na wanapozifuata wanaweza kuona Mungu akifanya kazi kwa maisha yao. Kwa hivyo pale tunafundisha neno la Mungu, ndio tumebase sana kufundisha neno la Mungu.
Hongereni sana na Mungu awabariki sana.
Amina.
Okay, sawa. Nitaka tumalizane na mambo machache kidogo hapa tukiwa tunamaliza mazungumzo yetu, tuko ukingoni. Taifa la Kenya bado lina ukabila sana bila shaka. Watumishi wa Mungu mnapambana nalo vipi kuhakikisha hili mnaliondoa?
Ya, kama sisi watumishi wa Mungu hapa Kenya, kwanza mimi ninapozungumza kama mtumishi wa Mungu hapa Kenya, ile kitu ambaye watu wengi wamedanganywa ni kuwa wamedanganywa sana na watumishi wa Mungu wale wa uongo, ambaye unapoona ukabila unapoingia katika kanisa ama unapoingia katika taifa, ni kanisa ndio iko na jukumu la kuombea serikali ama taifa. Na watumishi wa Mungu wakati wanapoungama wao wenyewe washikane mkono kuondoa udini na utofauti wao, ukabila unaondoka. Sababu ukabila unakuja kwa nini? Ukabila unakuja kwa kuwa watu hawajui Mungu. Sababu sisi sote ni kabila ya Yuda. Unaona sasa? So ukabila unaingia sababu watu hamjui Mungu. Hapo ndio sababu ukabila unapoingia. Lakini sisi kama kanisa tunapoomba na tunaposimama katika pengo na watu tunaofundisha masuala ya ufalme wa Mungu na neno la Mungu la kweli, ukabila unaondoka.
Okay, safi sana. Okay, hiyo nzuri. Na watu wa Meru wanatajwa kama ni watu wenye hasira sana. Kwa kweli umeokoka, unaweza vipi kuzicontrol?
Ya, unajua sasa ukisema watu wa Meru wanataja kama watu wako na hasira nyingi, hiyo ni kumaanisha bado tunaongelea mtu mwenye hajaokoka.
Okay.
Sababu mtu unapookoka ukiwa mwenye dhambi, ukimkubali Yesu anakukomboa. Anakukomboa kwa vifungo vingi sana, anakukomboa kwa hasira, anakukomboa kwa usherati, anakukomboa kwa mawazo mabaya, anakukomboa kwa desturi na mila, anakukomboa kwa laana za ukoo. Kwa hivyo mtu yoyote mwenye ameokoka ukombolewa. Kwa hivyo naamini kama mimi nashukuru Mungu sababu ni wakati nimeokoka. Ni kweli unapigana na hiyo roho ya hasira ndio usikwazike, usiudhike, lakini unapomwalika ya Roho Mtakatifu anapokuja anakukomboa. Sababu imeandikwa wale mwana ameweka huru wamekuwa huru kabisa. Yeah.
Wewe utu wa kale hujawahi kufumuka.
Unaondoka kabisa.
Sawa, mimi nikushukuru sana, angalau umeshare na sisi mawili matatu. Una kipi angalau cha kusema na mtu wa Mungu anatufuatia sasa hivi kupitia Promover TV? Neno lako angalau ujumbe wako wa mwisho kwa leo.
Mtazamaji wetu wa Promover TV, kile kitu naweza kukushauri katika hizi siku tunaishi majira ya nyakati za mwisho. Hayo ukisoma maandiko yote, dalili zote za kuja kwa Yesu Kristo tumeziona. Kile inatuhitaji sasa ni kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwa Yesu. Na Yesu anakujia kanisa ambayo imekomaa, kanisa ambayo inamjua na kanisa ambayo inamtambua. Kwa hivyo nakushauri mtumishi wa Promover TV, kama wewe uko hapo nyumbani na huna mahali pa kwenda kanisani, tafuta kanisa inayofunza neno la Mungu la roho na kweli. Ya pili, tafuta mahali kuna mafundisho. Ile kitu itakao kuokoa siku za mwisho ni ile neno la kweli. Sababu linasema vitu vyote vitapitishwa, lakini neno la Mungu ndilo litakayobaki. Kwa hivyo tunahitaji neno la Mungu ndani ya mioyo yetu ili tukaweze kupata ukombozi.
Shukrani sana. Okay, mimi ni kushukuru sana wewe ambaye umefuatilia kipindi hiki cha wito wangu kwa siku hii ya leo. Naamini kuna mambo mengi umejifunza hapa. Inawezekana ukawa unajihesabia kulingana na kule ambako umepita kwamba nimepita kwenye uovu mwingi sana, mimi huyu nastahili kweli kupokelewa? Lakini nikwambie tu kama t-shirt langu lilivyoandikwa, one for the Lord. Mbingu inayo furaha sana yule mmoja anayekiri kumpokea Kristo, huwa inafurahi sana kuliko hao wengine ambao wanajihesabia haki. Kwa hiyo usijihesabie makosa. Mtumishi wa Mungu hapa ametuelezea kidogo background yake kulingana na vile ambavyo alikuwa akiishi maisha ambayo hayakumpendeza Kristo, ila kwa sababu alikuwa bado hajaokoka, lakini ameokoka leo, anachapa Injili huko duniani kwa sababu ya kazi moja tu ya kuihubiri Injili, wengine wapate kuokoka, wamfahamu huyu Kristo, ili siku moja sote tuwe kule mbinguni. Nikushukuru sana, yamekupendeza mahojiano yetu haya mazuri kutokea Nairobi nchini Kenya na mtumishi wa Mungu Pastor Elijah. Unaweza ukawasambazia na wengine wakaja wakabarikiwa na ujumbe mzuri kabisa kutokea hapa hapa Promover TV. Nikushukuru sana. Majina yangu naitwa Pasco Kadushi kwenye ID, vijana wananiita PK.
Promover TV, a home of testimonies.
Shalom, uwe na wakati mwema.
Wito wangu ni jukwaa la watumishi wa Mungu wakielezea vile ambavyo waliitwa kwenye kazi ya Mungu. Wachungaji
Sasa imagine unaendesha gari ya abiria, alafu unasikia sasa ni wakati wako wa kusimama.
Kwa maana ulikuwa ni dereva wa mabasi
Ya, nilikuwa dereva. Nikawa nasikia yani ile hapo na abiria, alafu unasikia sauti unawatoa Muleba unakuja Geita.
hapo, umepakiza abiria unawatoa Muleba.
Sasa unashangaa kwamba unaanza kusikia sauti wakati unaendesha gari kwamba sasa ni wakati wa kusimama kunitumikia.
Siku moja nikaona maono. Maono sasa haya ni maono. Nikaona mwanga mrefu sana, mwanga mkubwa sana umetoka juu mbinguni. Usijue kwenye usingizi, mbinguni. Umeenda mwanga mrefu kabisa.
Ile inaenda alfajiri ile, nataka unitumikie. Alikuwa ni Mungu ananiita, nataka unitumikie. Nilipoamka kwenye usingizi nikaanza kuwaza sana, hii sauti imetoka wapi? Nimelala peke yangu, hakuwepo na mtu. Nataka unitumikie, nataka unitumikie. Karibu mara ngapi? Mara tatu.
Sauti niliyoisikia mimi, anaona mara nyingi ya kujifunua kwa mtu, lakini mimi alisema tu kwa sauti ya kawaida tu, alafu nikasikia amani ndani ya moyo wangu kwamba ni Mungu anazungumza na mimi.
ni kila siku ya Jumatano na Jumamosi kupitia chaneli yako ya Promover TV. Wito wangu. Hili ni jukwaa la watumishi wa Mungu.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.